Wangu mambo vipi?
Hela yangu iko wapi?
Hela gani tena?
Hela yangu iko wapi? Humu ndani tunaishi wangapi?
Wawili.
Maana yake kama hela ikipotea humu ndani na mimi sijaiba, nani atakuwa ameiba kama sio wewe?
Kwa nataka kumaanisha mimi ni mwizi, sio?
Wewe ni mwizi ndio. Yaani wewe ni mtu wa aina gani? Haujui wewe kubadilika. Kubeti wewe, kamari wewe, ukorofi humu ndani kila siku wewe. Hamna kitu cha msingi ushawahi kufanya toka nikufahamu. Na mimi huko nje natoka ninasema nina mume. Mimi na wewe tunatakiwa tujenge familia. Leo kesho tuna watoto. Wanatakiwa wasome, wanatakiwa wafanye kitu fulani, hatujamaliza kujenga nyumba, unaniibia hela. Basi umeiba 10,000, rudi 12,000, 2,000 iwe faida. Hamna chochote unachofanya. Na bado kila siku unanikumbusha biashara. Hiyo biashara utafanya nini kama hela ndani hauna uvumilivu nayo? Ujue tuifanyie nini cha faida. Hiyo biashara si utauza vitu vyote ili ucheze hiyo kamari, ubeti, yani kwamba wewe bingwa.
Basi samani.
Baki na ujinga wako.
Sikiza basi.
We kaka we. Yaani toka ninakotoka huko, huko nyuma yangu kama mkia. Nakunja kona upo, nirudi hivi upo. Kila nikigeuka upo. Una shida gani na mimi? Nikajua labda hapa ninatembea na mtu anaye yaani mwenye utimamu wa akili. Kumbe unakuja kuniambia kitu cha upumbavu ambacho hakina hata umuhimu. Hivi unajua nimeacha mambo mangapi?
Unajua Fatuma.
Baba sikiliza. Sina muda mchafu wa kuendelea kusimama hapa kusikiliza wewe upuuzi wako. Nina mambo ya kuyafanya. Kwa hiyo kakangu, kama huna kazi za kufanya, njoo nyumbani kwangu nitakuajiri, sawa?
Fatuma. Samahani sister, samahani. Ah, mambo.
Poa.
Ah, naitwa Duli, sio naitwa nani bwana?
Naitwa Fatuma.
Fatuma, jina la Kiislamu hilo. Tumestaarabika, naona umejistiri kabisa na kiushungi nini. Na kuona ustazati hapa na mimi ustaz nipo hapa. Sasa ustazati nikwambie ustaz mwenzio nimetulia hapa. Nimetokea kukuelewa in short kwa rangi yako nini? Chocolate. Rangi amazing fulani hivi. Chocolate color, mi chocolate ukiangalia tunaendana of course. Hata katika nini kitabu cha maandiko kimesema pale. Tumeletwa duniani kuja kuijaza dunia, si unajua tena. Kwa hiyo mimi na wewe tukiangalia chocolate tunaijaza dunia vizuri haswa yenyewe ile. Tunasemaje swala letu tukaijaza dunia mimi na wewe?
Kwa umetoka huko kote umezunguka ukasema ngoja nikutane na Fatuma nimuongee hivyo.
Sio jua rangi tena tuna mingo together.
Una mingo hiyo?
Eh? Balaa gani hili? Mimi nakataliwa na weusi, nakataliwa na weupe. Da. Yeye anakutana na mwingine haina shida.
Mke wangu.
Nini?
Sasa mbona unacheka kwa hasira hiyo?
Unataka nini?
Mimi nimezidiwa bwana.
Sasa umezidiwa usiende chooni.
Mimi siwezi kuishi na hali hii.
Hivi Mwaki unanitakia nini mimi? Asubuhi umeniibia hela yangu, nilikuwa na kazi nayo. Kuna mambo yangu ya muhimu umenifelisha. Nimetoka hapa nimeenda kutafuta hela ni fix hiyo sehemu ulionisumbua. Sasa hivi nimechoka nataka kulala.
Sasa ukisema hivyo unakosea. Kumbuka mimi ni mume wako. Sasa ukisema oh unakosea, jamani mimi ni wakugomba, yani unaninyima kabisa.
Mume wangu unaniibia.
Sasa hela ni ya kunigombania. Sasa mimi na hela kidogo.
Mwaki nimechoka. Usiniguse.
Sasa mimi nalalaje na hali hii? Kidogo nipe mimi kidogo tu.
Sasa ole wako.
Jamani kidogo tu. Mke wangu. Sasa mimi nalalaje hivi? Bwana. Kwa hiyo ndo nataka tuishi hivyo. Sawa. Wewe unataka tuishi hivyo? Sawa. Sawa. Hey, hey. Hey.
Samahani ndugu yangu.
Hebu subiri kama dakika 2 nakupigia ndugu yangu. Samahani. Vipi?
Habari yako ndugu yangu?
Ah, safi safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana ndugu yangu, nimekuita hapa nikwambie jambo moja.
Sawa sawa.
Napata tetesi fununu huko mtaani kwamba wewe unatembea na mke wangu.
Yaani mimi natembea na mke wako wewe?
Ndio.
Hivi unajua ulivyonisimamisha hapa nikajua utaongea vitu vya maana kama mwanamume mwenzangu, labda unataka kunipa madili ya hela, lakini unaongea nothing, yani upumbavu mtupu. Hivi kweli tunaanza kutafuta, yani baada ya kutafuta hela, yani mimi naanza kuzunguka mtaa mzima huu namtaka mke wako wewe? Hivi unaona unachoongea kweli kina make sense rafiki yangu?
Yaani kuna mtu amekuja amenithibitishia kwamba wewe unatembea na mke wangu. Sasa basi, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ngoja nifanye utafiti wangu.
Fanya. Poa, haina noma, fanya.
Halo halo.
Halo?
Vipi mamtu, mbona simu siku siku tena? Shida nini tena?
Poa tu, nilikuwa na shida.
Shida tena unipigie usiku usiku mamtu.
Samahani lakini kama kuna uwezekano kesho ningeomba tuonane.
Kesho tuonane.
Kama utakuwa na
Ah, unajua mimi harakati zangu nyingi unajua michosho unajua, alafu miayusho sana. Na harakati zangu nyingi mimi mpaka kumaliza ni mpaka usiku. Ina maana hapo mida ya saa mbili kidogo afadhali. Kwa hiyo saa 2 vipi fresh?
Ah, huo muda ni mbaya lakini kwa kuwa nina shida na wewe sana, kuna kitu nataka tuongee. Nitajitahidi basi hiyo saa 2 nije.
Basi poa, chewa tu haikatai. Fresh baridi tutaonana hiyo mida basi.
Ila hasa sijafahamu unapatikana wapi, yaani nije wapi?
Ukitaka kuja huku fika Gongo la Mboto, mwisho wa stendi, utachukua boda itakuleta mpaka Ulongoni B kwa Pepeteka. Ukifika hapo ulizia lasi, Yope lasi utanipata. Hata watoto wadogo mimi wananifahamu, wananijua. Wewe ukiulizia tu Yope lasi unanipata, yani chewa kama hivyo mamtu. Unajua?
Ulongoni kwa nani?
Ulongoni B kwa Pepeteka, ulizia Yope lasi utanipata. Yaani chapo tu hadi mtoto mdogo ananijua yani. Unajua?
Sawa.
Zingatia. Sema nini mamtu?
Be.
Mimi hapa harakati zangu leo kidogo zimefeli, yani sielewi, yani hazisomi kabisa. Yani hebu fanya utaratibu niingie basi hata bukutano hapa, maana sielewi kabisa hapa.
Kwa namba hii au?
Wewe kwa namba hii tu unga, idai wala nini, si unajua?
Sawa, nikikutumia jina litakuja nani?
Jina litakujalia Shadrack hapa.
Haya, hamna shida basi, nakutumia sasa hivi.
Haikatai, nakubali. Chewa basi fresh.
Sawa, ila usisahau hilo.
Baridi mamtu, usiwaze, nitazingatia, si unajua?
Haya, poa.
Mke wangu tena, remote ikaeka wapi tena? Wewe mke wangu Fatuma. Wewe mke wangu Fatuma.
Abe.
Hebu njoo kwanza.
Nakuja.
Niangalie taarifa habari saa hizi remote haionekani. Maana yake
Haya nini tena?
remote iko wapi mke wangu? Nataka niangalie taarifa habari.
Yaani ulivyoniita kwa sauti mpaka umenitisha. Hilo remote sasa liko wapi?
Sijaiona ndio maana nimekuita mke wangu. Mimi nataka niangalie taarifa habari saa hizi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mume wangu umetafuta kote remote hujaiona baba?
Kwa hiyo nani kachukua sasa? Maana yake mke wangu wewe ndio unashinda hapa nyumbani. Kwa hiyo imeenda wapi? Au ina miguu remote?
Kwa hiyo umetafuta kokote hujaiona?
Ndio nimetafuta hapa kijasho unakiona kama kinakaribia kunitoka. Wewe unafikiri vipi?
Mimi hata sijui tena.
Alafu sasa nimekumbuka kitu. Hii remote imekuja na jambo. Tena jambo zuri sana nimelikumbuka. Nasikia huko mtaani kuna fununu fununu, vitetesi vitetesi, yani maneno maneno, yani yashaanza kuwa mengi sasa hivi. Nasikia kuna kisharobalo natoka nacho. Mke wangu, mke wangu.
Makubwa haya nyie. We baba we, hebu tema mate chini kwanza. Hivi mume wangu, kusoma hujui, hata picha huoni. Mimi huyo mwanaume gani unayenisemea wewe?
Ina maana
Hebu subiri kwanza. Na alokuambia kwanza hizo mada nani?
Usitake nikutajia aliyeniambia. Ili siku nyingine asiniambie.
Ha?
Ndio maana nimepata hizo tetesi, nimekuja nikwambie mke wangu. Kuna mtu unatoka naye. Kwa hiyo wahenga wenyewe wanasema lisemwalo lipo, kama alipo basi linakuja mke wangu. Alafu sasa kingine mke wangu, nimekutoa mbali sana. Yaani nimetumia gharama nyingi. We mwenyewe unaelewa wapi tumetoka. Leo hii naanza kusikia huko mtaani hivi, vuta picha, imagine mimi hapa mtaani ninavyoheshimika mke wangu. Unaletea picha gani?
Kwa unavyoona mimi nakudharau.
Unajua nitakuja kufanya jambo Fatuma. Nitakuja kufanya jambo Fatuma. Nakwambia ukweli. Mke wangu, nakwambia hili jambo la mwisho. Nakwambia jambo la mwisho. Nitakuja kufanya jambo. Ahela huko watanitafuta mpaka jana, mpaka duniani. Watanitafuta. Lakini sitoonekana.
Baba.
Sasa nitakuja kufanya jambo, wewe mwenyewe hautoamini. Sasa wewe nakwambia na kuonya tena. Nitakuja kufanya jambo mtaani hapo watanilaumu. Hawajui nilipokutoa. Wao wanakujua umetoka wapi mpaka wao wanakuja wanataka kuichapa tu. Yeah? Mke wangu.
Makubwa yani.
Kwanza hapa tushanivuruga kwanza. Kwa tafuta remote niangalie TV, sikiliza. Maliza kupika, mimi naenda kijiweni. Utanipigia simu chakula kiive.
Ee Mwenyezi Mungu, niepushe na hiki kikombe. Kukibeba sikiwezi, kukishusha sikiwezi, kimenielemea. Nimebaki kati kati na heng heng. Sijui nirudi wapi, niende wapi. Ah, mie tena basi. Yaani hata nguvu zenyewe sina.
Vipi mama mtu, mbona umenitafuta usiku unakuja kuja usiku maskani hapa? Shida nini?
Yaani leo nilikuwa tu niko bored, nikawa nataka kurefresh, afu nikaona kama ninahitaji kampani yako hivi. Ila nilikuwa nimekuja nikushukuru kwa kile kitu ulichonifanyia ile siku. Ulinisaidia sana yani. Ile pochi ilikuwa na vitu vyangu vya thamani vingi. Yaani kiasi kwamba ningepoteza hata kimoja, sijui sasa hivi ningekuwa mgeni wa nani. So ndo maana nikaona nikuombe tukutane ili yani nitoe shukrani zangu za dhati kwako nikiwa nakuona.
Ah, vitu vya kawaida hizo mama mtu. Si unajua si watoto wa Mungu. Afu waoni si hatuna mambo mengi. Afu jambo la kumsaidia mtu mimi kwangu ni jambo la kawaida sana. Afu yani na roho nyepesi. Mtu yote ambaye namuona matatizo lazima nimsaidie. Binadamu yoyote yule. Kwa hiyo sio kwako wewe tu. Kwa mtu yoyote yule ambaye nikimwona na shida, kumsaidia mimi kwangu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo usiwaze wala nini. Wewe hicho ni kitu cha kawaida tu mama mtu.
Ila si unajua pia mimi ni binadamu. Kwa kutoa shukrani pia ni kitu cha muhimu.
Ya, naelewa ni kitu cha kawaida. Ndio maana nasema sisi ni binadamu.
Alafu pia na swali. Usinielewe vibaya.
Swali gani tu?
Una mahusiano?
Ah, sina mpenzi.
Sasa mbona unacheka?
Ah, sina mpenzi kwa kweli. Mimi na wanawake yani hazivi kabisa. Nikwaga na mtu huko aliniletea mazingira ambayo sielewi, nikaachana naye huko. Si unajua wanawake wenyewe mna mambo mengi nyinyi. Hamueleweki nyinyi. Kwa hiyo sina mtu yani. Alafu mimi na wanawake yani hatupatani, yani hazihivi.
Kweli hauna mahusiano kabisa?
Mimi sina mtu, kwa nini kudanganya sasa?
Nimekuelewa. Ila sasa sema ni nimezunguka na pikipiki. Yaani mpaka nimechoka. Huku ni maeneo gani? Yaani ni mbali nilipotoka nimekuja huku. Yaani sio nikaona kama naenda safari sijui ya wapi. Kwani huku unapoishi panaitwaje?
Huku.
Ndio huku.
Ah, huku naitwa Gongo la Mboto Ulongoni B kwa Pepeteka. Si unajua? Ndio maskani yangu kwa Pepeteka.
Kwa pe?
Kwa siku nyingine ukija unaweza kwa Pepeteka, huwezi kupotea yani. Huku ndo maskani, hamna asiyenijua huku, si unajua? Watoto wa Mungu sisi.
Anyway, asante kwa muda wako na pia samahani kwa usumbufu. Inawezekana ulikuwa na ratiba nyingine, nikuache niende, ila please naombi.
Sawa, unaweza kaomba.
Ikitokea ukawa na muda ukawa free, usisite kuniita cause najisikia ni kama kuwa mtu wako wa karibu.
Haina noma, unaweza ukachekesha, afu unajua sasa hivi ushakuwa usiku sasa hivi. Mambo yatakuwa ni mengi, afu kuna wauni wengi huko, sio kukutia kwaba huko kabali huko. Ukapigwa na nilio watu, mambo yakawa mengi. Afu ni mtoto wa kike, unajua usiku sasa hivi.
Ndio unisindikize?
Ah, nitakusindikiza siku nyingine, ila kwa leo unajua mambo ni mengi, kuna issue ambayo nataka nikapige huko mitaa ya kati hapo, unajua. Alafu kutoka hapa mpaka hapo yani kwa bodaboda ni sio mbali. Wewe pita barabarani, usipite vichochoroni, mambo ni mengi. Wauni wengi huko, unajua.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Haina noma, wewe jikichekeche hapa.
Nikifika nitakwambia.
Poa, haina noma.
Haya, bye.
Bye, poa poa.
Ah, maisha unajua sometimes yanatuchanganya. Sasa tuelewa yani.
Wewe mwenyewe una data tatizo.
Sasa zao nakula vinjwanjwa, yaani zao nakula vinjwanjwa sana.
Asidati. Amna unjoja si kawaida tu.
Ya, vipi ombo?
Ah, tena kawaida vipi?
Ndio iko hivyo. Unjoja sometimes kawaida.
Eh, wewe tena.
Unjoja ni kawaida.
Ah.
Unajua unaweza ukaenjoy lakini ukawa sio muelewa.
Baridi ndugu yangu. Oya Kijo,
Oya,
Kweli.
nageuka huko ndugu yangu,
baridi
Kweli.
nageuka.
beka jo.
Kweli sometimes inatokea hivyo.
Wewe ndo unachezaje?
Sometimes unakuta ile.
Hata unasema alidi.
Oh, sikia. Mpaka sasa hivi nishajithibitishia kwamba wewe unatembea na mke wangu.
Hii mwanangu ushaanza kunizoea au?
Kwa hiyo mwanangu wewe mgaigai.
Unanizoea? Yeah.
Wewe si mchafuzi? Eh? Ushazoea kuchafua wanawake za watu mpaka wake zetu unawachafua, au sio? Kwa kuwa wewe ni bisho, au sio? Unaulingia ubisho wako eh?
Kwa hiyo basi fanya unachofanya.
Haina noma. Haina shida. Mimi nimemaliza.
Usinitishe, usinitishe.
Mimi nimemaliza.
Poa, fanya unachoweza.
Poa. Poa.
Umeangusha pochi dadangu hiyo.
Yaani kakaangu, asante. Yaani pochi yangu ni ya muhimu kiasi kwamba ningekosa hii pochi hapa, sijui ningekuwa na hali gani. Asante sana kakaangu.
Ah, haina noma.
Unaitwa nani?
Naitwa Yopeboe.
Aha, mi naitwa Leila.
Ah.
Nashukuru sana kakaangu.
Okay.
Hapa nisaidie namba yako ya simu.
Haina noma, andika tu hapo. Ah, 07.
Halo. Yope, mambo. Niko poa, sijui wewe. Ah, samahani nimekupigia muda huu, nilikuwa na feel bored kidogo, nikawa nahitaji kuongea na wewe. Ila pia samahani, kuna kitu nataka nikuambie, lakini nakuomba usinifikirie vibaya kwa hichi nitakachosema.